Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na ANTiBETTY.
Habari za Jumapili, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha ANTiBETTY. Niko na shangazi. Karibu shangazi.
Asante, habari yako Juli?
Salama tu, mbona umepooza shangazi? Tatizo nini?
Sijapooza.
Ila uko tayari kwa.
Pozi.
Basi karibu. Kwa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia wanafahamu nini kinaendelea, lakini kuna mwingine ndio kwanza leo ameclick kwenye YouTube channel ya MCL Digital amekutana na shangazi. Ni kitu gani hasa ambacho wewe
Katika kipindi chetu hiki cha ANTiBETTY, yani mtu ambaye anaangalia kwa mara ya kwanza ategemee kupata suluhisho, kupata mustakabali wa mahusiano yake, lakini wa masuala mbalimbali ya kijamii. Kama una swala la kijamii, la kwenye mahusiano, la kwenye ndoa, maanake mahusiano yanabeba mawanda mapana, la kwenye ndoa linakutatiza, hapa ndo eneo lake. Kwa wale ambao wanafahamu, wanatuma maswali kwenye gazeti la Mwananchi kupitia namba 0755 695 104, wanauliza maswali tunajibu kwenye gazeti, lakini kwenye kipindi hiki tunajibu kwa undani zaidi. Karibuni sana.
Na anti, tangu nimeanza kufuatilia sijaona hata mtu akauliza swali kuhusiana na malezi labda ya watoto. Kila mtu analeta swali mapenzi, mke wangu hivi, mume wangu hivi. Unadhani kuna tatizo kubwa sana kwenye hii sekta ya mahaba na mapenzi?
Kwenye sekta ya mapenzi kuna tatizo. Tena na bold, kuna tatizo, kuna tatizo sana. Watu wengi katika sekta ya mapenzi hawaelewi.
Wamevurugwa.
Yaani wamevurugwa, tumevurugika, walioanza wamevurugika, waliokuja katikati wamevurugika, wanaomalizia nafikiri watakuwa wanavurugika zaidi. Swala la mapenzi lina ukakasi. Anayeamini anajua, akikutana na anayejua anajiona hajui. Anayeamini hajui anakutana na asiyejua anaonekana anajua. Lakini katika mawasiliano wanapotea.
Na wajuaji wakikutana wanapotea.
Lakini mawasiliano ndio yamekuwa shida. Yaani watu waliokuwa kwenye mapenzi hawana mawasiliano mazuri. Naposema mawasiliano si kuongea, si kutumiana message, hapana. Kuhusu swala lenyewe lile la mapenzi, yani hawalimalizi, yani hawalijadili wakalimaliza swala lenyewe lile la mapenzi. Yani tutazunguka mashariki, magharibi, lakini mapenzi mwisho wa siku ni kujamiana. Yani wapenda nao lazima watajamiana, na ndio kinachowaweka pamoja. Sasa ukitaka uko na mpenzi wako, yeye anataka pamoja na mambo mengine unamfanyia, lakini anataka kwenye kujamiana pale ukate kiu yako. Wewe ukileta vitabu sijui nini, hapo ndo unakuwa mwelewa, ndo unaposema mawasiliano hakuna.
Basi kabla tujaingia kwenye masuala ya kujamiana, kuna msomaji wako hapa anauliza, amekuletea tatizo lako. Anasema yeye shida ni mke wake ambao kila kitu akimwambia na yeye anakipeleka kwa mama yake. Yaani hawana siri kwamba hii ni ya kwangu mimi na mke wangu. Kila ninachomwambia lazima apeleke kwa mama yake mzazi. Sasa anaomba kujua anafanyaje? Maanake anataka iwe ndoa ya watu wawili, sio ndoa ya na wazazi wameingia kwenye ndoa.
Ndio watu tunasema sasa hivi tumetoka mawasiliano, sasa ameshakuwa mtihani kwenye ndoa yao. Na huyo dada ndo duniani utasikiaga hapa pwani wanasema msungo. Hata bara wanasema msungo, ndio wao tunaosema mchezo msungo.
Msungo ni nini?
Msungo maana yake ni mwanamke ambaye hajapewa miiko. Watu wanaposikia kuchezwa wanajua lazima uweke ngoma kama Wazaramu, mcheze, mkeche, sijui panywe pombe. Hapana. Ndio maana kuna kitchen party. Mtoto wa kike anapofikia wakati wa kwenda kwa mumeo, anapewa miiko. Kila kabila ina huo utaratibu. Achana na wao wanaofanya sherehe, lakini kila kabila ina utaratibu, kila jamii ina utaratibu wake. Atakaa na wazazi, shangazi zake, bibi zake, watamwambia maneno mawili matatu, lengo ni kumwandaa anapoenda kwa mumewe. Sasa huyu inaonekana hakupewa hayo maelekezo, ndio maana hata mumewe kauliza, anajiuliza somo yake nani, kwamba hivyo vitu anavyofanya ni vitu vidogo sana katika vitu vingi vinavyotokea kwenye ndoa. Kwa sababu tu kwa akili ya kawaida mambo umezungumza na mumeo unayapelekaje kwa mama yako? Na kibaya zaidi akishauriwa kule na mama yake, inawezekana ndo akagoma kabisa, yani asimsikize tena mumeo, anamsikiliza mama yake. Kwa hiyo kosa unaona lilipo liko sehemu mbili, kwa huyu binti na kwa mzazi wa binti.
Kwa sababu mzazi kama mzazi, hata mtoto mdogo tunavyowalea watoto, siku ya kwanza kaja kukushtakia, siku ya pili kaja kukushtakia, inawezekana yale maneno ya kushtakia yana maana, lakini kwanza mpunguze ile spidi ya kukuletea maneno maneno, kwa sababu anakuwa mbea. Kwa hiyo akikuletea unachukulia kama tip, lakini yeye unamkataza kusema sema kwa sababu anakuwa mbea. Ukiachilia mambo ya unyanyasaji ambayo tunawaelekeza watoto waseme, lakini kuongea ongea tu, mama fulani alisema hivi mchana, mama fulani alisema hivi mchana, mtoto anapaswa mkataze, ndio huyu mama yake ndio anatakiwa awe mtu wa kwanza kumkataza, au wewe huyu ni mumeo. Hata maandiko ya dini anasema mwanamke atatoka kwenye familia yake, atawaacha wazazi wake, atakwenda kuanzisha maisha yake. Sasa huyu kaishaenda kuanzisha maisha yake, anakuletea maneno kutoka kwa mumeo na wewe unamsikiliza, ina maana mzazi anakosa. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wanachangia, lakini na mwanamke umeshakubali huyu ndo anayekuoa, kwa nini msijadili mambo yenu wenyewe? Sasa hapo ina maana siku itakayotokea amefanyiwa kitu kikubwa na mumewe kinachohitaji kwenda kushtaki kwa wazazi, atakuwa hana, yani hana jipya la kwenda kushtaki, maana kashashtaki mpaka wamechoka. Kwa hiyo nachosisitiza, familia, jamii, mtoto anapofikia wakati wa kwenda au binti kwenda kwa mumewe, hivi vitu vidogo vidogo vinadhalilisha, vinawadhalilisha kama familia. Apewe miiko, apewe adidu za rejea, bwana huko unakoenda kuna 1 2 3. Kama anamwambia mama yake, kwa bahati mbaya mama yake akifariki atamtafuta rafiki jirani, atakuwa anamwambia, kwa sasa kashaanza kusema sema. Anamvua nguo mumewe, anaivua nguo ndoa yake. Ndoa ni kitu cha thamani, najua hata unajua, kila mtu anapaswa akiheshimu. Unavutoa mambo unavutoa mambo kwenye ndoa yako kuyapeleka sehemu nyingine ni kumdhalilisha mumeo.
Mimi najua sana.
Alafu wakati mwingine tunachokosea ni nini? Unakwenda kushtaki maneno ya kwenu kwa mumeo, kwa familia yako, familia yako inamchukia mumeo. Lakini wewe ni tabia yako tu ya kuropoka ropoka, mumeo unampenda. Kwa hiyo unaona unatengeneza uadui ambao wewe huna, yani huna manufaa nao, kwa sababu kama wewe anakwenda kushtaki kwa mamake hapati manufaa yote, mwisho wa siku anarudi tena kwa mumeo.
Uadui.
Kwa hiyo hizo tabia wazazi wazikomeshe, lakini na watoto wa kike, mabinti wa wanawake walioolewa waheshimu ndoa zao. Sasa hivi kwenye mitandao, kwenye vitabu vya dini, kwenye maredio, hivi vitu vinazungumzwa, vinarudiwa, vinarudiwa. Jamani, ndoa ni kitu cha thamani. Mheshimu mumeo kwa sababu umekubali akuoe. Usipende kutoa mazungumzo unazungumza nayo unaenda kuzungumza kwa watu wengine. Inawezekana umepata mume anaongea pumba, watu wa kule wanamshangaa mume, mbona anaongea vitu vya kitoto na wakati ni mtu mzima. Sasa hapo unakuwa unamdhalilisha.
Alafu ajue kadri kama yeye alivyoshindwa kuitunza siri ya mume wake, na mwenzake hivyo hivyo atashindwa kuitunza.
Inazidi kusambaa. Mwisho wa siku, siku moja itakuja kurudi imfikie mume, na ndio maana mume kajua kama anaenda kujadiliana na mama yake. Kwa hiyo ndio maana yamezunguka mambo yale, yamemrudia.
Yamerudi. Haya, anti huyu mwingine anasema faragha inanichosha mapema. Anasema anti, usinicheke, nielimishe. Nachoka haraka nikiwa faragha, nifanyeje? Sasa kuchoka sijui ndio nini? Ndio kuishiwa pumzi kwa?
Yaani naona ni kuishi. Mimi nilivyomuelewa itakuwa ni kuishiwa pumzi. Unachokaje faragha? Kasema nisimcheke, lakini unachokaje faragha? Ina maana ukishiwa pumzi wewe unakuwa hauko tayari. Unajua faragha iko hivi, mnavyoanza si mnaanza taratibu. Baadaye unakuwa mzuka wa watu wote. Yaani nyinyi watu wote mnakuwa kwenye bahari yenu, kwenye dunia yenu mko wenyewe wawili. Sasa nafikiri ukiwa kule kama ndo umeshaandaliwa vizuri na wewe mwenyewe umejiandaa kisaikolojia, sidhani kama utachoka. Si ndio? Lakini anafanya mazoezi. Sasa hivi tunalazimishwa, tunaambiwa, tunahamasishwa kufanya mazoezi. Mazoezi ni pamoja
Anti hapo kwani kitendo cha faragha sio mazoezi na chenyewe?
ni mazoezi, lakini kama hujajiandaa ndo maana kachoka. Sasa fanya mazoezi, fanya sit up zako. Ukikaa mwenyewe ndani, hivi vitu unajipa raha mwenyewe. Tafuta pumzi, inaonekana anaishiwa pumzi. Tafuta pumzi. Lakini wakati mwingine wewe ndio uwe, mimi nasema kila siku kuwa mwanamke jamani, ndio ushakuwa kiongozi wa faragha. Fanya vile vitu ambavyo unaona wewe havitakuchosha, lakini mwenzio ataenjoy. Sasa ukitaka kufanya kama umeangalia picha za Kichina za nani wa China wanavyokuwa faragha, na wewe ukaiga mazoezi yenyewe hamna toka udogo, viungo vimekakamaa, mwenzangu utakufa.
Kung Fu.
Utakufa. Fanya vile vitu ambavyo unaona mwenzio ataenjoy, lakini wewe havitakuchosha na wewe utaenjoy. Yaani katika faragha hakikisha una kila unachofanya una balance. Wewe ufurahi, mwenzio afurahi, lakini hapa katikati msiumizane. Lakini hii pumzi haitafute, kwa sababu hamna raha bila karaha. Karaha yake ndio hiyo hiyo na pumzi.
Mimi unajua bado najaribu kumuelewa amemaanisha nini. Amechoka. Amechoka, ameumia, amefanyaje?
Anachoka, amekwambia. Sisi swali lake liko straight, anachoka. Sasa mimi mwenyewe nashangaa anachokaje? Faragha inachokwa.
Lakini labda hatuwezi jua upande wa pili ukoje.
Labda angefafanua upande wa pili labda sasa anafanya kama bondia, lakini sidhani.
Sidhani, mimi nafikiri anachoka, labda anaishiwa pumzi. Angekuwa sidhani hicho tunachokiwaza ni kuishiwa.
Ya, lakini kama kuishiwa pumzi kama alivyosema shangazi, mazoezi yanamhusu. Au kama na mazoezi pia imeshindikana, basi akamwone daktari, maana anaweza huenda na matatizo ya kiafya.
Huenda ana matatizo ya kiafya, lakini kama ameandaliwa vizuri, akalainika na akawa miongoni mwa watu wanaopigana tukio, sidhani kama atachoka, kwa sababu ile kitu inakuja yenyewe automatically, yani wote mnajikuta hapana, hapana, atakuwa na tatizo jingine.
Ushirikiano. Mimi shangazi sina la kuongeza. Kwa Jumapili ya leo nadhani imetosha. Kwa mtazamaji wetu, asante na tukutane Jumapili nyingine.